Naam, suala jingine linahusiana na mwanamke ambaye anasema ametokwa na damu ambayo inanuka kama kidonda, ila rangi yake ni kama ya hedhi, na hii imechukua siku 14. Alipoona hivyo akaenda hospitali, na alipoenda akaambiwa na matatizo, akapewa dawa. Baada ya kula hizo dawa, damu ikabadilika tabia, ikawa kama hedhi. Naam, yaani harufu na rangi, na hili mpaka sasa ni siku 2. Je, inatakiwa afanye nini kuhusu kusali na mambo mengine? Jawabu ni kwamba ikiwa mwanamke anazijua siku zake ambazo anatarajia kupata hedhi, basi ikiwa damu imekuja katika siku zile ambazo anatarajia hedhi, anatakiwa aipe hukumu ya hedhi. Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwanamke ambaye anapata istihadha, damu haikatiki, alimwambia da'i salata ayyama aqraiki, yani wacha sala siku ambazo umezoea kupata hedhi. Thumma ightasili wasalli walau qatara damu alhasiri, kisha oga na usali hata damu kama itaondoka ukiwa umo juu ya msala. Kwa hivyo ikiwa ni katika siku ambazo anatarajia kupata hedhi, ikija damu anaipa hukumu ya hedhi, na hususan ikiwa anaweza kumaizi, yani kutofautisha baina damu ya hedhi na iliyokuwa si hedhi kwa rangi na harufu, basi inatosha kufuata wasfu hizo. Halafu ikiwa inaendelea baada ya kwamba siku zake zimeshakwisha zile za hedhi, siku za hedhi zimeshamalizika na damu bado inaendelea, basi kama kawaida inaambiwa mtu anatakiwa asubiri siku 2. Kwa hedhi anatakiwa kama siku zimefika mwisho lakini bado damu inaendelea, asubiri siku 2, yani masaa 48 tangu siku imeanza hedhi, yani mpaka siku kama ile kwa siku ya pili na kwa ni siku moja, masaa 24. Kwa hivyo yeye akimaliza siku zake atasubiri siku 2 kwa maana masaa 48, halafu ataoga japo ikiwa damu inaendelea, lakini kwa sharti iwe haikuzidi siku 10. Ule muda wa kupata damu usizidi siku 10. Na kwa hivyo kwa huyu ambaye anasema siku zake ni 14 zote hizi alikuwa akitokwa na damu, basi katika hali hiyo atazame pale mwanzo, kama ilikuwa ni wakati wa kupata hedhi atahesabu kwamba ni hedhi. Kama bado haujafika basi ataichukulia ni damu ya istihadha, na kwa hivyo atakuwa kisali kama kawaida. Halafu akiona tayari siku za hedhi zimeshawadia kwa mujibu wa kawaida yake, ndipo ataanza kuzihesabu. Zikimalizika, kama bado damu inaendelea na yeye bado hajatimiza siku 10, basi atasubiri siku 2, halafu ataoga atasali. Lakini ikiwa zitatimia siku 10 katika huo muda wa kusubiri, basi ikitimia siku 10 au ikitimia siku ya 10 inakuwa tena hasubiri tena, kwa sababu wingi wa hedhi ni siku 10. Kwa hivyo zikitimia siku 10 ataoga na kusali. Kwa ajili hiyo, huyu mtu ambaye alikuwa hajui, ikiwa hakufanya hivyo, zile siku ambazo zilikuwa si za hedhi, kwa mujibu wa jawabu hii, itampasa asali sala zake azilipe kama alikuwa kaziacha. Wallahu a'lam.